Takriban watu 23,000 wametorokea Niger kutoka Nigeria kutokana na mashambulizi kaskazini magharibi mwa Nigeria. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema kwamba idadi kubwa ya watu wanaokimbia mashambulizi hayo kutoka Nigeria ni akina mama na watoto. Wameruhusiwa kuingia Niger licha ya nchi hiyo kufunga mipaka yake kutokana na janga la virusi vya korona. UNHCR limesema kwamba watu 19,000 raia wa Nigeria wamekoseshwa makao kusini mwa eneo la Maradi kutokana na hali mbaya ya usalama katika sehemu za mpaka wa nchi hiyo na nchi jirani. Idadi ya watu wanaotoroka mashambulizi nchini Nigeria imeongezeka mara tatu zaidi katika kipindi cha mwaka mmoja. Mashambulizi yanayotekelezwa na makundi ya wapiganaji yameua mamia ya watu na kulazimu maelfu kutoroka makwao kaskazini mwa Nigeria. Watu wanaotoroka Nigeria kwa sasa wanatoka katika majimbo ya Katsina, Sokoto na Zamfara. Shambulizi baya zaidi limetokea katika jimbo la Katsina ambako watu 47 wameuawa. Jeshi la Nigeria limekuwa likiwashambulia wapiganaji wa kundi la Boko Haram kwa kutumia mashambulizi ya angani. Niger nayo inapambana na makundi ya wapiganaji karibu na ziwa Chad, mpakani na Cameroon, Chad, Niger na Nigeria.